Za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, kifuatacho ni kipindi cha Asubuhi Njema, kipindi ambacho kuletea habari katika sehemu yake ya kwanza, na katika sehemu ya pili ya kipindi tunaangalia habari zilizopewa uzito juu katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti mbalimbali. Anayekualika katika kipindi cha leo ni mimi Hamisi Mkotia, na kuomba tusote hadi mwisho wa kipindi, na kama ilivyo ada tunaanza na habari. Rais Jakaya Kikwete amesema malengo ya milenia kuhusu maendeleo ni mwongozo mzuri katika jitihada za kupunguza umasikini duniani. Rais Kikwete amesema hayo jana Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Asha Rose Migiro aliyefika Ikulu kumletea rais salamu maalum kutoka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon. Rais Kikwete amesema ni muhimu kwa UN ikaendeleza ajenda ya maendeleo kama shughuli yake kuu, kwani UN ni jukwaa pekee ambalo watu wote wanaweza kukutana na kuzungumzia mambo makubwa duniani kwa pamoja. Amesema hata ajenda ya maendeleo ikifanikiwa, hata amani na utulivu utapatikana duniani, kwani swala kubwa linalosababisha kutokuwapo kwa utulivu na amani ni umasikini. Katika salamu zake kwa Rais Kikwete, Bwana Ki-moon ameipongeza Tanzania kwa jitihada zake katika masuala ya afya ambayo ni moja ya malengo ya milenia. Tanzania imekuwa mshirika muhimu katika kutengeneza rasimu ya pamoja ya harakati za kutimiza na kufanikisha malengo ya milenia, ambapo Umoja wa Mataifa inatarajiwa kuwa na kikao kitakachojadili na kuangalia njia bora za kuratibu juhudi mbalimbali zilizopo, kutengeneza mbinu mpya na kutengeneza rasimu ya uwajibikaji itakayopeleka kutoa mafanikio bora. Rais Kikwete ameelekea mkoani Morogoro jana mchana kwa ajili ya shughuli za kikazi mkoani humo, ikiwa ni pamoja na kuongoza chakula cha hisani kuchangia shule ya Ebeneza Lutheran Junior Seminary. Makamu wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kufungua maonesho ya sherehe za wakulima Nane Nane yanayotarajiwa kufanyika kitaifa mkoani Dodoma mwaka huu. Akizungumza jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC Bwana Dastan Mrutu amesema kuwa sherehe hizo zitakuwa chachu kwa wakulima kujifunza mambo mbalimbali kuhusu kilimo kwanza.
Hapo tutarusha hewani masuala mbalimbali ya Kilimo Kwanza, nguzo zake zote 10 za Kilimo Kwanza, na kupata utaalamu. Tutaleta wataalamu na wahusika katika utekelezaji wa hizo nguzo za Kilimo Kwanza. Mathalan, tutakuwa na wabia wetu wa benki ya rasilimali ya taifa, Tanzania Investment Bank, ambao wao pale watakupa undani wa Kilimo Kwanza.
Amesema Baraza la Taifa la Biashara limejitayarisha kutoa nafasi kwa wananchi kuzungumza na kupata majibu ambayo wanayohitaji juu ya utekelezaji wa Kilimo Kwanza. Kauli mbiu ya maadhimisho ya sherehe za wakulima Nane Nane mwaka huu ni Kilimo Kwanza, ambapo wananchi watapata fursa ya kusikia kwa undani dhana ya Kilimo Kwanza na utekelezaji wake. Hatua ya nchi ya Kenya kupiga kura ya maoni kuhusu katiba na hatua ya Zanzibar kupiga kura ya maoni kuhusu kuwapo ama kutokuwapo kwa serikali ya umoja wa kitaifa imetajwa kuwa ni msingi wa haki za binadamu. Tupate taarifa kamili.
Hatua za msingi na ni hatua muhimu kama sehemu ya haki za kijamii. Tulipokuwa tunaongea hapa na
Akijibu maswali ya waandishi wa habari mara baada ya kukutana na watendaji wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini jijini Dar es Salaam, Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Asha Rose Migiro amesema haki hiyo ya msingi inaungwa mkono na Umoja wa Mataifa.
sisi kwetu Umoja wa Mataifa tunaona ni hatua nzuri, kwa sababu yapo maeneo ambapo zile tofauti tofauti hazikuweza kusuluhishwa kwa utaratibu huu wa majadiliano ya aina hii, kwa sababu watu wanaposema hebu tukae tutoe maoni yetu, tuone maoni ya walio wengi yanasemaje, hiyo inakuwa ni hatua nzuri ya kwenda kwenye safari ya uelewano, safari ya utangamano ndani ya jamii.
Kuhusu shambulizi la kigaidi lililofanywa na kikundi cha Al-Shabaab cha Somalia nchini Uganda hivi karibuni, nini hatua ya Umoja wa Mataifa? Asha Rose Migiro alikuwa na haya ya kusema.
Kweli hizi nchi zenyewe zinafanya jitihada za kuweza kuona nini kifanyike. Sasa Umoja wa Mataifa tunatoa msaada wa kiufundi kwa AMISOM. Umoja wa Mataifa umekuwa ndiyo sauti Ya kuomba nchi nyingine ziendelee kuisaidia Somalia iweze kusimama. Na nchi za Kiafrika zenyewe zimepitisha azimio juzi, sio azimio kwa maana ya resolution, lakini katika mkutano uliofanyika pale ambao uliwaleta pamoja wakuu fulani fulani wa nchi, alikuweko pale Mheshimiwa Rais Kikwete,
Kuhusu Tanzania kujikita katika mkakati wa kilimo kwanza ili kuboresha kilimo na hatimaye kujikwamua kiuchumi, naibu katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema umoja huo unaiona hatua hiyo kuwa ni sehemu ya malengo yake ya milenia.
hasa wakati wa kujifungua. Sasa kilimo kwanza kinabeba yote haya, kwa sababu ukitaka kusema unaondoa njaa, lazima uzalishe chakula kwa wingi. Ukisema unaondoa umaskini, lazima uzalishe chakula ili wananchi wawe na nguvu na waweze kufanya zile kazi za uzalishaji mali na kuondoa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Dorcas Raimus Mtenga wa Channel 10.
Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimetakiwa kutunga sera ya pamoja itakayoweza kulinda na kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi ndani ya jumuiya watakapohama kutoka nchi moja kwenda kufanya kazi nchi nyingine bila ya kubugudhiwa. Taarifa ya Boy Ludovic inasomwa hapa studio.
Rai hiyo imetolewa na Rais wa Shirikisho la Vyama Huru vya Wafanyakazi Kenya COTU katika hotuba yake iliyosomwa na mjumbe wa Baraza Kuu la shirikisho hilo anayeshughulikia masuala ya wafanyakazi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki Bwana Wafula Musamia alipokuwa akifungua warsha ya kujadili namna ya kuunganisha sera za ajira kwa nchi za EAC jijini Dar es Salaam. Amesema bila ya kuwa na sera za pamoja za ajira kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki itakuwa ni vigumu kwa wafanyakazi kuhama kutoka nchi moja na kwenda nyingine kwa kuhofia usalama wa ajira zao.
Community. That the harmonization of labor market strategies and employment policy in East Africa will be based upon the principle of national competence. This means that the East African community is setting standards, standard goals and objectives for the policy areas and leave the implementation of the policies up to the individual partners.
Awali, kaimu katibu mkuu wa shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi hapa nchini TUCTA Bwana Nicolaus Mgaya alisema shirikisho la vyama vya wafanyakazi la Afrika Mashariki litakuwa tayari kuhakikisha kuwa ajira za wafanyakazi zinalindwa kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni utekelezaji wa itifaki ya soko la pamoja ambalo limeanza Julai mosi mwaka huu. Amewataka Watanzania kuwa tayari kuingia kwenye soko la ajira za Afrika Mashariki, kwani jambo hilo halitoweza kuepukika kwa kuwa ni mfumo wa dunia. Aidha, naibu katibu mkuu wa chama cha walimu Tanzania Ezekia Oluchi na katibu mkuu wa TRAU Sylvester Rwegasila walikuwa na haya ya kusema.
Kusimamia utetezi wa haki za wafanyakazi. Kwa hiyo katika umoja wetu wa Afrika Mashariki lazima tujitayarishe, tuone kwamba wafanyakazi wa Afrika Mashariki katika hizi nchi tano wanakuwa chini ya utetezi wa East African Trade Union Confederation, yani shirikisho la vyama vya wafanyakazi la Afrika Mashariki. Ndio maana tumekusanyika hapa nchi tano kutengeneza sera hii.
Nadhani kwamba watu waliosoma ni wale wanaojua Kiingereza, na kwa hiyo wanapenda sana shule zile ambazo ni za wanafundishwa kwa Kiingereza.
Tupate mapumziko mafupi kabla ya kukusomea habari za michezo na burudani.
Well, it started out with a pipe dream. Got a pen and lip pampiri to be a money making machine. Never some pony, but it's in Kaskoni. I'm from no, the same guy, but on the story.
More in your face and keep us a
Yeah, my name is Mwisho. I'm from Tanzania.
Wanakuletea bonge la tamthilia Umafia.